Namotola.
Asonga jua nako tamona. Mana muno kivitukie. Ya mana kabisa. Niyo ndo ma nyuwe bangi.
DJ kidogo, DJ kidogo. Wana Emali oye! Tusonge mbele kidogo. Tusonge mbele kidogo, tusonge mbele kidogo tu. Tukuje mbele kidogo. DJ, tuende kazi.
Haya. Emali hoye! Andu maitu hoye! Leo ni leo, asemaye kesho aenewe mututa naasya Riggy G ndakinya Emali. Haya basi, tusikilizane. Hapa ni Emali, nyinyi watu wa Emali na wapa heko. Mwaka wa 2023 nyinyi mlifunga hii barabara ya Mombasa. Munakumbuka ama mkumbuki? Mwaka wa 2024 mukafunga tena. Haya, sale leo Kenya nzima inaona Emali ni Emali. Komba ito ne motongia mobia monene ambaye iko kuna ngiambe. Na tuko na wageni. Hii safari taka niwakumbushe 2023 kuna kijana tulienda kumzika pale Junior, unakumbuka? Brian, kumbukeni kijana Brian. Brian aliuawa na bunduki ya polisi na Brian hajalipwa hata ridhaa. Hiyo ilikuwa 2023. 2024 vijana Gen Z wakajitokeza tena, watu wa Emali mkajitokeza. Nyinyi ni machampion wa kuleta ukombozi Kenya hii. Nyinyi ni champions for change. You are the real champions for change. Sasa tunaomba kwa heshima ndio watu waone Riggy G vizuri, tuweke hii mabango chini. Wekeni mabango chini. Leo tuko sawa. Mbaitu twi tayari ka twi tayari. Alama kwasya Ruto no ethiwe tamwe mwenu kemusie koko yolo. Harambee. Unaweka one time harambee. Harambee. Wangapi anasema one term, one term, one term, one term? Hakuna mchezo. We want to tell Kenya Kwanza, this is revolution time. You can cheat some of the people some of the time, But you cannot cheat all the Kenyans all the time. Wakati wa uongo umekwisha. Wangapi lazima uongo ukwishe Kenya? Kwa hivyo leo hii wacha niwaonyeshe wageni wale ambao tuko nao wengine, because bado tuko, nipatie hii list bwana. Bado tuko na safari ya kwenda Mombasa. Tutaingia Mombasa kesho. Kabla ya kuingia Mombasa, ni lazima tusalimie na tushukuru watu wa Makueni kwa msimamo. Kwanza namshukuru gavana wenu Junior, namshukuru kwa msimamo. Na washukuru Mheshimiwa Rose Museo kwa msimamo. Mama Rose Museo, pakofi kwake. Nataka shukurani kwa Senator Maanzo, arudi nyuma kwa msimamo. Hiyo timu ya county ni strong. Shida kidogo ni hapa Kibwezi West, lakini itumanzienda watiwo ebinda yakwasia mukamba ndamba kuthowa mwengi ndukathesia mukamba ingi haiwezekani. Niwo kana tiomba ito alafu kasia mukamba ndamba kuthoeka ingi kwa Ruto hakuna hiyo. Kwa hivyo nawashukuru hapa hata Mheshimiwa Kana huyu tumpigie makofi kwa msimamo. Kwa msimamo wa Kana hawezi kurudi nyuma, na wale wengine ambao wanashirikiana. Sasa hapa tumkaribishe, nitaongea baadaye, ataongea baadaye ndugu Rigathi Gachagua.
Haya, Emali oye! Emali oye! Hapa ndio Emali, hapa ndio Emali. Riggy G amefika hapa na niko na maneno na nyinyi. Ate niko na nini? Muko tayari kwa maneno? Emali oye! Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nimekuja kusikiza ground ya Emali. Emali mnasemaje? Emali mnasemaje? Ati Emali mnasemaje? Ni one term. Ni one term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe mtu ya kutenga, wewe Arap Mashamba, wewe mtu ya kudharau Wakamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Emali mumeamua hamjaamua? Mumeamua hamjaamua? Huyu Kalonzo Musyoka ni kiongozi wenu, mnampenda, mnamheshimu, mungetaka tutembee naye pamoja. Tukiomba mtupatie yeye, tukatafuta serikali, mtatupea. Kalonzo anatosha, hatoshi? Aendelee asiendelee? Sisi nataka kuomba heshima kwa huyu kiongozi. Sisi tunasema ndio huyu Kalonzo asonge, lazima aheshimike nyumbani. Kweli ama uongo? Akisema right, akisema left, chama yake ni gani? Sasa pahali nyinyi mnakosea huyu kiongozi, pahali mnamkosea huyu kiongozi wenu ni kumchanganya. Kama mnapenda kiongozi afaulu, mnampatia askari ya kutosha, na askari ya kiongozi ni watu ya chama yake. Mtamsaidia na viongozi wa Wiper, mtamsaidia na viongozi wa Wiper, kwa sababu ndio aketi na sisi kwa meza tukubaliane. Lazima akuje na jeshi la. Na mimi nataka nikiwa hapa Emali niseme mimi mwenyewe na watu ya mlima tuko na shukurani kwa huyu kiongozi na Wakamba. Siku William Ruto alituaibisha akatutoa nguo uchi, watu ya Wiper walichukua blanketi wakatufunika. Watu Waito Moyaseo, nimekuja kusema asante. Na sisi ni watu ya shukurani. Na mnajua nyinyi watu ya Emali, watu ya Makueni, Nyinyi na sisi ni makazini. Makazini hoye! Makazini hoye! Makazini hoye! Makazini wapendane wasipendane? Makazini wasikizane wasisikizane? Makazini wapendane wasipendane? Watembee pamoja wasitembee? Wapige kura pamoja wasipige? Cousins hai! Makazini hai! Makazini yangu mtatunga mkono na huyu kiongozi. Tutakaa pamoja, tutashikana, tutakataa kutenganishwa. Mimi nimeona huyu Kasongo jana ametuma watu hapa Kitui kumuingilia huyu kiongozi, na anakosea yeye heshima na jamii ya Wakamba. Anatuma mtu ya standard 6. Ni madharau, si madharau? Ati mtu ya standard 6 anamwambia Kalonzo ati aingie kwa Ruto. Mnataka aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka Kalonzo aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka aingie kwa serikali ya wizi? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Sasa mimi nauliza, hii Kasongo unajua mimi namjua, si ndio? Si mimi ni kiboko yake? Si ni kiboko yake? Tupambane na yeye, tumsukume, tumsukume, tumsukume. Sasa nyinyi mtaamka mapema kumfukuza? Mtaamuka mapema saa ngapi? Ati saa 11? Ah, bana bana bana, mtachelewa nyinyi Wakamba, mtachelewa. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Afukuzwe asifukuzwe? Ya mwisho nichanue nyinyi kidogo. Nimchanue? Nimchanue. Amepanga kuja hapa na anabeba pesa na magunia. Ngoja kidogo. Anabeba pesa na magunia. Pale kwetu alikuja, tukasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Unang'oa pembe alafu unazika ndovu. Ndovu azikwe asizikwe? Ang'olewe pembe asing'olewe? Sasa yeye akija, wacha nichanue nyinyi. Si muko na mambo yenu? Si yeye anakuja uongo? Kusikiza uongo ni bei kali sana. Kusikiza uongo bei kali. Wewe ukiitwa na chief ama assistant chief na mzee ya nyumba 10 atukuje usikize uongo ya Kasongo, umwambie ni sawa, lakini uniwachie shilingi 2,000 niwache nyumbani. Tumekubaliana? Tukifika hapo sokoni, Kasongo akija, ukiambiwa umpigie makofi aongeze 1,000. Tumekubaliana? Akisema ucheke umuoneshe meno aongeze 500. Harambee! Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Lakini watu ya Emali, hiyo pesa ya Kasongo mchungane naye, iko na damu ya Gen Z, si ndio? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Unajua ile mtu anaitwa Yesa, ile mtu ya Soprano ndiye anatumwa na hiyo pesa. Yeye ndiye alisimamia kuuawa kwa Gen Z. Kwa hivyo hiyo pesa ukulie hapa sokoni, usipeleke nyumba na usichanganye na ile yako, na usilipie mtoto shule, na usinunue mbuzi. Ukulie hapa soko. Kama unakula mbili tatu ya kutafuta usingizi ni sawa, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa. Tena kama uko na deni, kama uko na deni ya Shylock, ulipe na hiyo pesa ya Kaso, kwa sababu ni pesa imelaaniwa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Emali hoi! Emali hoi! Kalonzo tutembee na yeye, tumtafutie heshima. Mumemwambia Kasongo amheshimu huyu Kalonzo. Wangapi wanasema Kalonzo asikubali kuingia serikali ya wizi? Sasa wewe Wewe Kasongo, wacha kutuma mtu ya standard 6 kuja kuongelesha huyu kiongozi. Kama wewe ni mwanaume, kuja wewe ujilete hapa uongeleshe Wakamba. Wakamba oi! Wakamba oi! Huyu Kalonzo, huyu Kasongo amezoea tabia baya. Kwa nini unatuma mtu ya standard 6 kwa Wakamba? Si wewe ujilete mwenyewe na uongo yako. Huyu Kasongo akija hapa akimwambia watu ya Emali hamjambo, mnamwambia one, mnamwambia one. Wangapi wanasema Kasongo one term, one term, one term? Asanteni sana.
Thank you. Mumemsikia Riggy G. Wangapi wanafikiria amefanya kazi mzuri Riggy G? Sasa wacha niwatambue wale wenzangu ambao tuko nao. Tio wandu maitu. Munaona leo Kenya nzima imekuja. Kwanza kuna Mheshimiwa Richard Onyonka, seneta kutoka Kisii. Seneta kutoka Kisii. Kuna seneta wa Kitui Enoch Wambua, ndiye huyo. Kuna seneta Daniel Maanzo wenyu. Kuna Karungo Ndegwa. Kuna seneta Karungo kutoka Kiambu. Kuna seneta Murango kutoka Kirinyaga. Kunaye Mheshimiwa Robert Mbui, Majority Leader kutoka Kathiani. Kuna Mheshimiwa Geoffrey Wandeto kutoka Nyeri Tetu, ndio yule. Kuna Mheshimiwa Wanjiku Muhia, mama kutoka Kipipiri, hata alikuwa mjumbe wa East Africa. Kuna Mheshimiwa Njeri Maina Kasheri, ndiye Rose Museo wa Kirinyaga. Wapi Kasheri? Wapi Mheshimiwa Kasheri?
Haya. Gacheri yako hapa?
Ako huko? Aha.
Mheshimiwa, wacha Gacheri. Mnajua huyu Gacheri?
Kasheri ndio huyo.
Mnajua huyu Gacheri? Amusalimie.
Awasalimie.
Amusalimie. Vijana mpo? Vijana mpo? Mnataka namba ya Gacheri? Mnataka namba yake? Wacha amsalimie kwanza.
Watu wa Emali hamjambo? Gen Z mpo? Hapa mnasema one term ama two term? Kasongo aende asiende? Tunataka kumwambia tunajua wanaleta finance bill tena. Tunajua ya kwamba waliua Gen Zs. Nataka niwaambie ya kwamba tutaisoma kabisa na tuhakikishe ya kwamba kama kuna vipengele zinakandamiza Wakenya tuikatae. Nyinyi mtapigia kura hii serikali yetu mpya, mtatokea 2027. Asanteni sana, namba ni 0711.
Thank you Kasheri.
Haya basi, asanteni.
Ngoja kabla tuendelee na ndugu hao wengine nimalize orodha ya wageni, ni wengi, alafu tuwapatie wachache wasalimie, sio? Hata Mama Rose ndio yule ako hapo, ndio huyo Karugo.
Leo na mambo ya King Herod wa Biblia.
Alafu tuko na Susan Kiamba, mjumbe wa Makueni.
Ya hakuna watu kadhaa. Hapa lazima
Tunakaribia Susan, ameongea huko vikali zaidi kule, tumetoka Sultan.
nimeambiwa hapa ni kwa Mutuse. Nimeambiwa hapa ni kwa Mutuse. Yes.
Tuko naye Mheshimiwa Augustine Mwafrika, mjumbe wa Roysambu Nairobi, ndio huyo. Mnaona Kenya nzima imekuja, sio? Alafu tuko naye Mheshimiwa
Hapa utalima huyo mtusi.
Lazima hapa ni pesa yangu
Wakili Ndegwa, Wakili Ndegwa yule Wakili Ndegwa Njiru ndio huyo. Unajua alimuuliza Mutuse, are you with us? Ndio huyo, hakujua kujibu. Alafu tuko na Mheshimiwa Mejja Donk, Mheshimiwa Mejja Donk, kutoka Mejja Donk ni mjumbe Embakasi Gathiro. Mheshimiwa Victor Munyaka Machakos Town. Mubango ni Mheshimiwa Gakuya mjumbe Embakasi. Mabakani tena mheshimiwa ako wapi? Gakuya ndio yule, ndio huyo Gakuya. Alafu Mheshimiwa Nzambia wa Kilome tumetoka kwake, ndio huyo.
Wale wanaume habanduki. Asuma isio mbai. Mheshimiwa, huyu ni ndugu ataongea huyu Linturi, Mithika Linturi atakuja kuongea kutoka Meru. Tuko na Mheshimiwa Mawathe, ako wapi Mawathe? Aonekane tena ako huko nyuma. Mawathe ako pamoja na spika wenu Mbilu. Kama kuna kijana sharp anaitwa Mbilu. Alafu tuna Mheshimiwa Paul Nzengu kutoka Mwingi North. Wapi Mheshimiwa Nzengu? Ako huko, asante sana. Alafu tuko na Mheshimiwa Joshua Kimilu wa Kaiti. Ndio yule. Kaiti hoye. Alafu tuko na Mheshimiwa Speaker Mbilu, nimeonyesha Mbilu tena onekane. He will put the question. Leo hii ni bunge ya wananchi wa Kenya wa Emali. Speaker Mbilu will put the question mwishowe. Alafu tuko na Mama Lucy Mulili, Deputy Governor wa Junior. Ako wapi mama? Ako huko. Alafu tuko na Honorable Philip Kaloki, Professor, ako wapi? Asante sana. Alafu tuko Mheshimiwa Kitute kutoka Kitui. We have young Wiper Democrats wengi. We have Kenny Babu, leader wa Gen Z wako hapa. Tuko na kijana Bethwell, tunaelekea huko kwao Nyali. Bethwell ako wapi huyo? Ehe. Na wale wengine wengi. Kabla ya kumwalika ndugu yangu Mheshimiwa Kala, hiyo natoka huko Machakos. Kabla ya kumwalika Eugene Wamalwa, kwanza msalimieni nendamba itu nisiokelele obanini. Vile tulimzika Brian 2023, na nakumbuka hata alikuwa nia yake ni asome afike university angalau akajengee mama yake kanyumba. Na hiyo nyumba, I want to thank governor, tulimjengea nyumba mzazi wa Brian. Lakini aliuawa na risasi ya bunduki ya polisi 2024. Na hiyo wakati tulikuwa mimi na Raila na Eugene huyu na kina Martha Karua, lakini 2024 vijana Gen Z wakajitokeza, wakaenda mpaka wakaingia bunge. Wabunge wale ambao kazi yao ni kusema yes sir, wakakimbia wakaingia ndani ya tunnel, kwa sababu Wakenya walikuwa wanasema hatutaki ushuru. Wakenya walikuwa wanasema kufa driver, kufa makanga. Wakati huo watu wa Kenya walisema kama Ruto anataka kumfukuza Gachagua, basi muende nyinyi pamoja. Si tulikuwa tunasema hiyo? Tulisema kufa driver, lakini vijana wakaingia wakauawa, vijana Gen Z wakauawa. Nimeona Raila na Ruto huko upande wa Homa Bay, na Raila anamwambia Ruto ni lazima ridhaa zilipwe za hao watoto. Nikashangaa kwa sababu wakati watoto waliuawa 2023, na kumbukeni tumesaidia ndugu Raila miaka ngapi? 15. Nikauliza Raila, inawezekanaje Ruto na serikali yake wamalize watoto alafu naenda kuungana na wao? Na washukuru kwamba nyinyi mmekataa Kalonzo akiingia serikali ya umwagikaji wa damu. Hiyo inaitwa broad based government, tunaita blood based government. Hiyo ni serikali ya damu, sio ya damu. Wangapi wanasema serikali ya damu hatuwezi kuingia? Kwa hivyo sisi tunatangaza kwa heshima vijana wa Kenya waliuawa na polisi mpaka dunia nzima ikasimama, na walikuwa wanabeba tu bendera ya Kenya, chupa ya maji na simu yao mkononi, na bado sasa hivi hakuna ambaye ameshikwa. Kijana mwingine anaitwa Rex Masai wa Machakos alikuwa wa kwanza kuuawa. Kwa heshima wa vijana, tunatangaza tarehe 25 mwezi huu, it will be a Gen Z day. Siku hiyo hakuna kazi tena. Wangapi wanatunga mkono hiyo?
Vijana hoye! Vijana hoye! Juzi juzi sasa serikali ya Ruto, msichana mdogo Rose Njeri, mtoto mdogo, akaandika tu amealikwa kutoa maoni juu ya Finance Bill 2025. Nako na watoto wadogo, akashikwa Jumaa, wakijua Jumatatu iliyopita ilikuwa public holiday kwa sababu ya madaraka. Mtoto mdogo, polisi wanaogopa, ama sio kuogopa, wametumwa na Ruto washike mtoto. Si namna hiyo? Sisi tulienda kumtoa Njeri, tulienda mahakama, tulikuwa na huyu ndugu huyu Eugene Wamalwa na hata Chief Justice Maraga, tukaenda mbele ya mahakama, Njeri akawachiliwa. Na Njeri amesema hatarudi nyuma. Wangapi wanamuunga mkono Njeri? Ya mwisho, valavalo witwa kuma Mombasa mpaka Ilobi imekuwa ni mchezo. Kama wakati ule kwa tumekubaliana na Raila wakati ule, kama tungeunga serikali hii ingekuwa dual carriage by now, lakini serikali ya Ruto imechelewesha. Hata sasa kuna wawekezaji hawataki ndururu ya Ruto, wanataka tu wapatiwe license waweke dual carriage itoke Mombasa, inaitwa Usahihi Expressway. Ruto akichelewesha hii, tukiunda serikali na hawa ndugu wengine hapa, hii itakuwa priority number one, ndio uchumi wa Kenya ipanuke. Mwisho, chama cha Wiper, Wiper, Wiper. Jina sasa kwa heshima ya Gen Z, kwa heshima ya Gen Z tunasema WPF, maana yake Wiper Patriotic Front. Wangapi wanakubali hiyo jina mpya? Wangapi wako tayari kujiunga na chama? Mwisho, tuende tuchukue IDs, tuchukue vipande, tujiandae. Gen Z milioni 9, milioni 9. Wanawanyima, wanawanyima, wanawanyima. Basi tutaonana nao. It cannot be. Hawawezi. Mimi naandika barua. Kwanza nimeandika barua, nikirudi I think I have to sign it. Ndugu Riggy G, ndugu Eugene na ndugu Linturi. We are writing a letters of opposition to the Registrar of Persons and ask for the last 24 months tangu 2023 2024 ni Wakenya wangapi vijana wamepata ID? Kwanza ajibu hiyo swali, na tunataka tujue, ukiona kipande yako inasema wewe ni Mgiriama, ni Mkamba, ni Mjaluo, inaandikwa, si ni kweli? Tunataka tujue by communities ni wangapi vijana wameandikishwa. Na nimeona wamejaribu kidogo, wamesema at secondary school sasa, I hope they follow that. Yule mtoto wako form 4 lazima akitoka hapa atoke na ID. Akitoka na ID achukue kura, kwa sababu tume ya Ruto imewekwa ndani, sio? Hiyo tume ya Ruto tuko na dawa yake. Unajua tulikuwa tukisema ati wakihesabu tunahesabu, wakipeperusha tunapeperusha, wakiiba tunaiba. Safari hakuna kuiba, ni kushinda Ruto aende one term. One term. Vituo vya kupiga kura, vituo vya kupiga kura ni 46,000, 46 primary schools. Vijana Gen Z watakuwa pale kama agent. Tunataka tu watu 100,000 wawe agents, hawezi kununuliwa na Ruto, na matokeo yakitoka inahesabiwa hapo, ni final, inapeperushwa kwa presidential headquarters kabla ya juma siku ifuatayo, kabla the following day tunatangaza matokeo. Mnaona hiyo? Kwa hivyo nasema hata Ruto akijiweka ndiye chairman wa IEBC ataenda nyumbani, ama sivyo? Ya mwisho ni kusema tuache mchezo, tuache mchezo. Andu maikatumiwe ingi kuthosya mbai mutuse mwengi wa mbai aitu emo mosene, lakini mutuse naokie mathikone methe mwengi. Tafadhali tabu ya Kalonzo akunenga free advice, ndukatwikike kana yuni wa kwenda ukua kiumo.
Kiumo kya mukamba balabika. No bakaonengane mwanya tafadhali. Wangapi anakubaliana na mimi? Mutusi wa mwengi ethiwa ndwauka na nyinya. Nundu mundu wa mbambu anda behavior au. Mundu ni wakwa. Yuna onenga utoke haraka kabisa, hiyo pesa hiyo kuuza Riggy G imekutosha. Sasa hiyo wachana nayo kabisa, hiyo ni laana tupo. Na ndio tunasema hapa hakuna mchezo. Wangapi wanasema hakuna mchezo? Hakuna mchezo tena. Onenyu mwikwiwa kivila kio zumbi nikithengeye. Nikithengeye kakina thengea. Wangapi wanasema tutajitokeza tuchukue hii kiti hii jameni? Thank you. Ngoja ndugu yangu Eugene awasalimie, alafu wale wengine akiwasalimia mahali Senator Wambua yuko very briefly. Mithika ataongea hapo. Ukimaliza utampatia Mithika Linturi, and then Richard Onyonka kwa niaba. Na by the way, nani? Kanza Lakana. Kanza Lakana. Ngoja kidogo. Muso. Ngoja tu kidogo. Hawa ni wenu. Mbaki ya mwene niombe ukanatiwo. Mbaki ya mwene niombe ukatiyo. Kwa hivyo asuma bana umonde naumia uamuzi kwamba makanena twendete. Kaitwa mbekuiwa aeni. Okay. Kwa hivyo Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Hebu tusalimiane. Emali oye! Emali oye! Harambee! Sisi tumekuwa Kitui, wamesema ni one term. Emali mnasemaje? Tumekuwa Machakos, wametuambia one term. Emali mnasemaje? Ruto, Kasongo, Zakayo, hebu nione mikono tena, one term. Sisi tuko hapa kuambia watu Emali, muna bahati kama ya mtende. Unajua ni kwa nini? Macho yenu leo imeona serikali mpya ya Republic of Kenya. Mukiona huyu Kalonzo, huyu Riggy G, tuko na kina Matiang'i, kina Karua, hawa kina Linturi, mjue hii ndio serikali mpya. Hii ndio team inaenda kupeleka Zakayo nyumbani one. Hii ndio team inaenda kumaliza ufisadi wa Zakayo iwe one. Hii ndio team inaenda kumaliza ukabila wa Zakayo aende nyumbani one. Hii ndio team inaenda kumaliza wizi wa Zakayo aende nyumbani one. Mnakubali tumpeleke nyumbani? Kitui, Tseikuru tuliwaomba kitu kimoja, wa release Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali, wakakubali. Machakos tuliwaomba wa release Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali, wakakubali. Leo tumekuja Makueni County tukiwa hapa Emali kuwaomba murelease huyu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, twende tuunde serikali. Mnakubali? Wangapi wanatupa ruhusa twende? Hii ndio siku yetu ya mwisho hapa Ukambani. Kesho tunaingia Pwani, tunaingia Mombasa, tutatembea Pwani yote. Tutoke huko twende huko Western, tutembee kila pahali tuunde serikali. Mumerelease huyu Kalonzo? Sisi tumesikia hawa watu wanasema eti Kalonzo ajiunge na hao. Hiyo mnakubali kweli? Kama kuna kiongozi msafi, mcha Mungu, a man of integrity in the Republic of Kenya, anaitwa Stephen Kalonzo. Mnaweza kubali mtu ana mikono misafi kama ya Kalonzo ashikane na watu wana mikono ya damu, ashikane na watu wana mikono ya wizi, watu wana mikono ya ufisadi? Hiyo mmekataa na sisi pia tumekataa. Leo nataka niwaambie siri. Kenya nzima wameamua huyu Zakayo anaenda. Kuna mambo mawili nataka niwaambie siri watu Emali. Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Siri ya kwanza, Zakayo amejua anaenda nyumbani. Kuna jambo moja tu anataka agawanye upinzani, agawanye hii timu. Wakituma mtu anaitwa Faruk ama Oscar Sudi kusema ati wanataka wachukue Kalonzo, ninyi mkiona hawa watu, mkiona wao, waambie hawatafaulu kutugawanya.
Sisi na Kalonzo, Riggy G na hii team hadi mwisho, hadi huyo Kasongo aende nyumbani. Sawa sawa. La pili, wako wanatafuta ninyi vijana wa Gen Z. Wanataka wawagawanye eti msishikane na upinzani. Leo nataka niwaombe muwe macho, na watatuma watu hapa Emali na hapa kwenu kujaribu kutoa vijana wa Gen Z. Nataka mkae macho kabisa. Muchukue IDs, muchukue kura, mjue ya kwamba ninyi ni pati ya jeshi la Kalonzo, la huyu Gachagua Wamalwa, kufanya Ruto akuwe one one. Nataka niwashukuru niseme asanteni, Mungu wako na nyinyi na tuendelee kukaa pamoja. Asante sana.
Thank you. Mheshimiwa Senator, I think the rest will be very brief. Mheshimiwa Junior ndiye atakamilisha because he's a governor. All right? So, Mheshimiwa Senator, oh, Linturi ako nayo. Continue, continue.
Asante sana watu wa hapa Emali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Emali pia mmesema Kasongo ni one term. Sasa mnisikize habari ya hivi punde. Tumefika hapa tukiwa watu na viongozi wa chama cha DCP tukiongozwa na kiongozi wetu Rigathi, kuja kuwasikiza nyinyi watu wa hapa Ukambani, tusikie mnasema nini, ili tujue ya kwamba sababu tunataka kiongozi wenu tutembee na yeye, tujue tunaenda kama mmempea idhini na kama tumeshikana. Muko tayari kutupatia yeye? Muko tayari? Na niwaambie nyinyi, sisi watu wa kutoka pale ya mpande ya mlima, tukiamua tuseme ni huyu, tuwekelee mkono yetu hapo hapo, ndio serikali inakuwanga. Kweli ama urongo? Lakini niwaambie na niwaonye siku ya leo, kila mtu asikie, sisi watu wa mlima tunaweza kusamehe makosa yeyote yale. Yale mambo sisi hatuwezi kusamehe duniani hii ni mambo ya usaliti. Mambo ya nini? Mambo ya nini? Sisi vile mmesikia kiongozi akisema, Wakamba muliingia mkatufunika uchi. Tumekuja sababu tumesalitiwa na yule Kasongo. Kiongozi wenu amesalitiwa na yule mzee wa kitendawili. Tuungane pamoja ili tuweze kusonga mbele na tutengeneze serikali mpya. Mko tayari? Na pia niwaambie, kama kiongozi yako hapa ambaye ni msaliti Kalonzo Musyoka, sababu pia hapa kuna msaliti mmoja ambaye mnamjua, mnajua ama mjui? Mnamuelewa ama mjuelewa? Sasa nawaomba, sababu sisi ni watu wa kuweka imani na ukweli, tukindio na Kasongo tunaenda na vibaraka wale wengine wote ambao wamesaliti jamii na wale wengine wanaamini ya kwamba pesa ya sasa inaweza kusaidia. One Kasongo.
Term, thank you.
Thank you.
One term, thank you. Senator Wambua, very briefly, kuna mwingine? Alafu no, Richard Onyonka ako karibu, akaribie.
Emali!
Mheshimiwa Richard,
Emalia!
hebu karibia hapa ndugu.
Emali!
Mheshimiwa Richard, karibia.
Amalia! Bano ne Emali. Aye.
Mheshimiwa Terome, karibia huku.
Bano ne Emali. Bano ne Emali.
Kuja huku.
Iko ni makofi kwanza ni adumaito.
Kuja kwa mguu, kuja huku.
Thank you very much. Sasa mimi yangu ni mawili tu. Mwanzo nawashukuru kwa sababu ya kujitokeza kwa wingi kupokea wageni. Alafu mimi nikifika hapa nikapata simu kutoka Nairobi. Ati kuna jamaa wa pande hii alikuwa amesema ati Riggy G hawezi akasimama Emali. Tuye Emali ka tuye Emali. Nimuonie Kalonzo Musyoka. Nimwona abwa musumbe. Abwa musumbe. Abwa musumbe. Sasa mimi nataka nitumane watu wetu wa Emali na watu wa Kibwezi West. Mundu onaweva ukusaliti mbae ya Mukamba. Mundu usiwete kukua kiumo cha Kamba. Mukamba ndathenge ya usumbe undula Mukamba othenge to usumbe oyu. Nimukwenda usumbe kama mwikenda usumbe. Nimukwenda usumbe kama mwikwenda usumbe. Kalonzo nutwatie kana toetie. No toetie.
Mtu yeyote ambaye anasaliti Kalonzo Musyoka, huyo mtu anasaliti ba Mukamba na mundusu ailete kukua kiumo cha bai.
Thank you. Thank you, Senator.
Ya mwisho, ngoja kidogo ya mwisho. Gen Z mupo? Gen Z mupo? Gen Z mupo? Gen Z mupo? Sasa mimi mmetangaziwa mkaambiwa tarehe 25 ni siku ya majenzi. Ni siku ya majenzi. Ni siku ya majenzi. Ruto aende asiende? Ruto aende asiende? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Asante sana. Wacha kuna mrembo hapa kutoka Mount Kenya tusalimie.
Thank you. Mheshimiwa Muya,
Mheshimiwa, karibu.
mjumbe wa Kipipiri, mpigieni makofi. One minute. Unaitwa Wanjiku.
Harambee! Harambee! Emali muko? Mimi naleta salamu ya Mlima. Mnapokea salamu? Mnapokea salamu? Pale kwa Mlima tulichagua Ruto na 95%. Alitusaliti kwa kuimpeach ndugu yetu Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Ruto ni mtu ya pale Nyandarua tumesema Ruto hata agent hatapata. Hapa mnasemaje? Atapata as agent. Ruto ni one term. Ya mwisho, hii finance bill yenye inakuja, sisi na wabunge wa Wiper tunaiangalia kwa sababu finance bill iliyopita ile kodi waliongeza hawajafanya kitu, hata hii wakiongeza wafanyi kitu. Kwa hivyo hii ikija ikiwa na mambo kama yale tunaiangu. Asanteni sana.
Thank you so much, Mheshimiwa Richard Onyonka, Senator wa Kisii. Wangapi anapokea salamu ya Martha Karua? Asante. Wangapi anachukua salamu ya Fred Matiang'i? Asante ndugu, endelea.
Thank you. Harambee! Harambee! Kalonzo Musyoka amesema one term. Kalonzo Musyoka amesema, Riggy G amesema, Matiang'i amesema, kila mtu amesema. Mimi ningependa kuambia hivi, nimekuja na ujumbe kutoka pale Kisii. Tumefunga. William Ruto hakuji pale, na mimi nawauliza, endelea kushikilia hivyo. Na kwa wale vijana wadogo, wacha niongee Kiingereza. We love this country so much. Some of us are ready to die for it. Don't let your country be messed up by Ruto. Mumesikia? Harambee!
Wonderful, powerful, powerful. Huyo ni seneta wa Murang'a, wa Murang'a.
Harambee! Harambee! Ya kwanza ningetaka niseme, Waswahili husema changirizi ya chungu huua hata ndovu.
Watu wa Murang'a hao.
Mshikamano tulio nao leo wa Kalonzo Musyoka, Riggy G, Wamalwa na wengine utahakikisha kama tumeshinda. Ya pili, muendelee kuunganisha watu. Najua mtachukiwa kwa sababu mwenye anakuchukia unasema unamtifulia vumbi hata wakati unaogelea, lakini pale pale nyinyi ndo tunaangalia mbele. Na nikimalizia niseme ya kwamba wabunge ambao tumetembelewa Ukambani leo, namshukuru sana kwa sababu mmekataa kusifu watu ovyo ovyo. Kitanda legevu ina mazoea ya kusifu mwanaume ambaye hana nguvu za kiume. Asante sana na Mungu awabariki.
Wa, huyo anaelewa lugha huyu. Hey, mjumbe wa Tetu, mjumbe wa kutoka Tetu Nyeri, Wandeto.
Emalie, Emalia, Emalie, Emalia.
Very briefly.
Mnapenda Kalonzo? Mnapenda Kalonzo? Mnapenda Riggy G? Na Kasongo je? Na Kasongo je? Mtamkataa aende akienda, aende akienda.
Thank you.
Asanteni sana Emali.
Mjue safari ni ndefu, eh? Safari ni ndefu waheshimiwa. Safari ni ndefu. Huyo anaitwa,
Emali hey! Emali hey! Hapa kwenu Emali mnasema namna gani?
huyo ni Meja Dong. Meja Dong. Meja Dong huyo.
Ati wanasema Asante Your Excellency, mimi naitwa Meja Donk Benjamin Gathiro, mbunge wa Embakasi Central kule Nairobi.
Huyo ni Meja Dong. Mpige makofi.
Na kule Nairobi sisi tunasema, na hapa mnasema. Mimi ombi langu kwenu, tushike hawa viongozi wetu mkono. Ile barabara wanatuonyesha, tufuate hiyo barabara, na niko na uhakika 2027 tutakuwa serikali yetu yenye inaheshimu wananchi. Mungu awabariki.
Emali hoye!
Senator Kiambu.
Emali hoye! Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa. Mimi ni seneta wa Kiambu na nimefurahi kufika Emali. Naona sura zenyu mzuri hata kuliko za Mutuse. Nyinyi mnakaa vizuri. Nyinyi ndio mlimtuma hata afukuze Riggy G. Mulituma Mutuse, mwambie ashindwe. Tuko hapa na Kalonzo Musyoka na tuko hapa na Riggy G, na sote tunataka kutangaza kitu moja. Mount Kenya pamoja na Ukambani, kura zetu ni 6 million. 6 million. Yule Kasongo alipata 7 million. Kwa hivyo tumebakisha moja. Si umeona tuko na Kisii hapa? Imeingia. Si munaona tuko na Waluhya hapa? Imeingia. Hata kule tunaenda Mombasa, hiyo kura iko. Kwa hivyo nataka tutangaze hapa leo tukiwa Ukambani, Kasongo ni Kasongo ni.
One term. One term.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Wengine Mbilu, ay, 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 ay. Sasa kana, unajua now we want the other people just one term.
Thank you so much, asante. Andu me Emali Wiper. Andu me Emali Wiper.
Now safari ni ndefu.
Andu me Emali mwiasia.
Tanga iwandu.
Mwiasiengi. Ndiazia mwitiani twinu cha mukoleta mwengi wa Mutuse. Wangapi wanasema Kasongo na Mutuse waende nyumbani?
Thank you. Thank you. Hiyo natosha.
Thank you so much, asante.
Mbilu, Mbilu, Mbilu. Speaker Mbilu. You know, we have 10 other meetings. Huh? Okay.
Haya, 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 Emali oye! Tulia kidogo. Sasa si tuko kwa mbunge ya Emali.
You put the question.
Tumekuja kufanya uamuzi wa one term. I now want to put the question on the Emali declaration. Will as many of the opinion that William Ruto will serve a one term say aye? Will as many as of the opinion that Kalonzo and Rigathi will be cousins forever say aye? Will as many as of the opinion that Mheshimiwa Kalonzo, Rigathi, Muturi, Rigathi na wale wengine na Eugene Wamalwa say aye?
Bye. Thank you.
Emali declared. Thank you.
Ngoja, ngoja, oh, Terome. Terome is a leader. Mheshimiwa Terome Saitoti, chairman wa Jubilee. Ngoja tu aseme one term. Alafu Mheshimiwa, it's okay.
Harambee! Harambee! Hapa Emali ni mpaka wa Wamasai na Wakamba. Wamasai mnasema hata nyinyi one term.
Hey,
Asanteni sana. Mimi naitwa Saitoti, ni wa Jubilee kutoka Narok, lakini naishi Kajiado. Hata sisi sote Wamasai tunasema one.
one term.
Asanteni sana.
Thank you. Mheshimiwa Munyaka, 1 minute. Mheshimiwa Tanga Iwaya, next time. Oh, kijana Gen Z. Nataka Gen Z moja. Gen Z moja.
Harambee!
Kijana Gen Z moja tu. Okay.
Ndiasa nimwew'a Victor Munyaka Masako. Nyendina na mundu ya wobungo. Yuko nenumie kuunoke kwa His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Na yuke bila chama sia kungoza na chama cha Wiper.
Thank you.
Asante sana.
Yeah, Gen Z. Gen Z, huyo ni Kyalo.
Gen Z power!
Haya.
Gen Z power! Top shatter, top shatter, top shatter, nione top shatter.
Hey.
Mumesamehea Kasongo ama mjamsamehea? Tunasema ni one term ama si one term? Harambee! 25th sisi tunatokea, tuende kwa bunge, tuende tukaangalia wenye aliua, si ndio? Tutamsamehea akiwafufua.
Thank you. Mwisho Senator Maanzo na love Governor ukamilishe. I think the majority leader will read out the names. Patie microphone. Patie Senator. Thank you.
Harambee! Harambee! Hapa Emali waliuawa kijana. Tunataka kumwambia Ruto ya kwamba damu ya watoto wetu bado inalia na kilio cha wazazi kimefika mpaka mbinguni. Tunangoja ile siku atakuja hapa Makueni, tulete mamake Stephen Kavingo kutoka Makueni Kinyambu, ambaye alikamatwa Mlolongo na mpaka sasa hajawahi onekana. Harambee! Tunataka wote ambao wamepotea, na naomba His Excellency Kalonzo Musyoka, tunaomba hivi, wakili Njiru.
Haya, harambee!
Wakili Njiru.
Wapi nduru ya Kalonzo? Kalonzo ametosha, hajatosha? Kalonzo yuko sawa, yuko sawa. Wapi nduru ya Riggy G? Watu wa Emali, wacha niwaulize swali. Kati ya umbwa na Ruto unaweza amini nani? Kati ya umbwa na Ruto unaamini nani? Kati ya Ruto na Kalonzo unaamini nani? Kati ya Ruto na Riggy G unaamini nani? Kati ya Ruto na Wamalwa unaamini nani? Harambee! Kalonzo ametosha, hajatosha? Riggy G ametosha, hajatosha? Ruto ni mwizi, sio mwizi? Ni mukatili, sio mukatili? Ni muuaji, sio muuaji? Nipe Wiper! Wiper! Asante.
Thank you. Majority leader, kamilishia hiyo group because you're there.
Asante sana, Your Excellency.
Mheshimiwa Mbui.
Kama organizing secretary wa chama cha Wiper, mimi nataka kuwafunza tu salamu ya chama. Nikisema Wiper, mnasema komboa Kenya. Sawa sawa?
Ndio. Hey.
Si mnataka Kalonzo akomboe Kenya?
Ndio.
Wiper!
Komboa Kenya.
Wiper!
Komboa Kenya.
Kalonzo!
Komboa Kenya.
Riggy G!
Komboa Kenya.
Wamalwa!
Komboa Kenya.
Mungu awabariki, asanteni.
Thank you. Rose Museo tumekutambua. Mama Rose tumekutambua hapo. We almost through. I think we just have to go. Mama Rose, ama you give way. Utaongea mbele. Thank you. Mama Rose amekubali. Kijana huyu apatiwe.
Comrade Power!
Hey.
Comrade Power!
Power.
Gen Z Power! Riggy G Movement Power!
Power.
Kalonzo tosha! Kalonzo tosha! Mutula tosha! Watu wangu, nafurahi sana Riggy G ametutembelea na Kalonzo wetu. Mmefurahi? Mmefurahi? Tumwambie aje karibu sana. Mwambie aje karibu sana.
Thank you. Thank you. Well done.
Yeah?
The name? Gina, Gina, Gina.
Sawa. Kwa majina naitwa Robin Chalo.
Yeah, Robin. Well done.
Robin Chalo, na mimi ndio chairman wa youth huku na Gen Z Movement.
Well done. Thank you. Thank you. Thank you, Robin. I think we now give majority leader soma majina ya ma MCAs. Ngoja tuambie ma MCAs alafu Junior afunge. Thank you. Asante. Tuetele tukundu kwingi.
Mbaitu mwaseo mwaseo ingi Dr.
Hey.
Stephen Kalonzo Musyoka twenda kukwatha kindu kimwe Makueni lije nitwa utuma ibetange bakwitu tembea Kenya umanthe usumbi papa imundu utewa Wiper ukosa kibila devo emali bwasiata be mundu wa Wiper ukosa kibila Nitubetanga nthoni. Nitubeta nthoni.
Thank you. Thank you.
Asante.
Long.
Your Excellency, nienda kusoma MCA alama naituba. Twina Bishop Jonathan Muthoka. Twina chairman wa chama cha Wiper eta Wakalasinga kana Muso.
Hey, Mwisho.
Twina Mheshimiwa Kyalo Mumo. Twina Deputy Speaker Mulwa. Twina Mheshimiwa Mwanzia. Twina Mheshimiwa Bernard Tivu anaye wa independent kuma Mbitini na yuwe ungama na Wiper. Twina Mheshimiwa Maneno. Twina Mheshimiwa Mateso. Twina Mheshimiwa Kalunda minority leader. Twina Mheshimiwa Joyce Mwende. Twina Mheshimiwa Mwangangi. Twina Mheshimiwa Mbindio kuma Kilungu. Twina Mheshimiwa Muthike kuma Kasikeu. Twina Mheshimiwa Nzae kuma Kasikeu. Twina Mheshimiwa Jacqueline Kamula kuma Kasikeu. Twina Mheshimiwa Musango kuma Ilobi. Twina Mheshimiwa Brian Zoka kuma Masongaleni. Twina Mheshimiwa Katumo kuma Thange. Twina Mheshimiwa Kana. Mheshimiwa Kana Eva.
Thank you. Thank you. Junior akamilishe.
Na twina Mheshimiwa Nzai kuma Kasikeu. Asanteni sana.
Thank you. Mheshimiwa Junior, funga hii mkutano tusonge mbele. Thank you.
Gen Z tonight.
Oh, no, tonight, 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 tonight.
Mwiaine museo mavinda onthe tinai ala mwikuye tina asante. Leo ni leo, msema kesho ni mwongo. 2007 Kalonzo akasimama nyuma ya Kibaki, kweli ama si kweli? 2013 akasimama nyuma ya Raila, kweli si kweli? 2017 akasimama nyuma ya Raila, kweli si kweli? 2022 akasimama nyuma ya Raila, kweli si kweli? Raila alituacha ama hakutuacha? Si alituacha? Na ni asia mbizwele na uendia nena kwiye.